Ni VFX kwa ajili ya kuangalia nyekundu peke yake. Kwa nini Simba peke yako?
Mechi ya tatu tena.
Mimi nawaambia wachezaji wetu kiukweli. Hii VFS tuwe makini sana nayo.
Pengine wachezaji hawako makini na ndio maana
Hapana, sio makini hapa.
Ah.
Mechi ya leo wachezaji wote wamecheza vizuri. Leo mpaka Dumbia amenifurahisha kidogo tu.
Dumbi wa dakika 2 zilizoingia zile.
Yes, amecheza mpira mzuri kwa sababu yake ya Mungu. Tuende kwenye VFS. Hizi VFS tutajikuta tunaenda kushabikia timu ambayo inaingiza wachezaji watano, watabaki wachezaji watano hii VFS. Naona kabisa kuna wachezaji watano watabaki pale.
Sala ni karibu mwanamichezo. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa kuzungumza yaliyojiri kwenye michezo, ikiwa ni mechi ya Simba ambayo mpaka sasa hivi ni kama wana Simba wana maumivu kidogo, wengine wanalalamika, wengine wana furaha. Kaka, usisikitike sasa.
Mimi kiukweli na manunguniko mengi sana. Mimi na manunguniko mengi sana. Tunaomba hawa waamuzi wetu hawa, yani wasikalili kwamba VFS ni kwa ajili ya kadi nyekundu tu. Yani faulu hata faulu ikiwa kawaida tu wanaamini kwamba hii ni nyekundu. Yani sio kwamba hapa pengine kawaida. Kwa mimi naomba marefa wetu, waamuzi wetu, VFS ipo kwa ajili ya kutenda haki, lakini haipo kwa ajili ya kuanza kusema hii ni nyekundu.
Kwa unahisi unaonewa?
Nani?
Unahisi unaonewa?
Yes, tumeonewa. Hivi kwa mfano ile nyekundu ya Mligo, ile sio nyekundu bwana. Ile ni kwa sababu wote kwenye motion wanakimbia. Sawa eh? Lakini kuna ile bahati mbaya, alitaka mpige mpira, ampiga mguu bahati mbaya. Sasa VFS inakuwa pale nyekundu. Sasa najiuliza kwani hivi ni VFX kwa ajili ya kuangalia nyekundu peke yake? Kwa nini Simba peke yako?
Mechi ya tatu tena.
Mimi nawaambia wachezaji wetu kiukweli. Hii VFS tuwe makini sana nayo.
Pengine wachezaji hawako makini na ndio maana
Hapana, sio makini hapa. Mechi ya leo wachezaji wote wamecheza vizuri. Leo mpaka Dumbia amenifurahisha kidogo tu.
Dumbi wa dakika 2 zilizoingia zile.
Yes, amecheza mpira mzuri kwa sababu yake ya Mungu. Tuende kwenye VFS. Hizi VFS tutajikuta tunaenda kushabikia timu ambayo inaingiza wachezaji watano, watabaki wachezaji watano hii VFS. Naona kabisa kuna wachezaji watano watabaki pale. Tuna nyekundu tatu mpaka sasa hivi.
Na mechi ya tatu.
Na mechi hii tuna mechi 10 na ngapi mbele, 10 na ngapi?
Na mechi kama almost 18, 16,
18 si 15 sijui 16 14 sijui. Sasa kwa level hii tukifika mechi ya saba tuna wachezaji saba uwanjani pale. Mimi naomba marefa wetu, waamuzi wetu, hii VFS haipo kwa ajili ya kadi nyekundu tu.
Takiwa watu waangalie.
Waangalie tu yani mwisho wa siku sasa tunajikuta sasa
Sasa kwa maneno yako unataka kuhalalisha itendeke fair wakati watu wanafanya makosa kweli?
Yes, yeah, kuna sometime alafu mbona wajifunze basi hata kwa wenzetu wa kina Real Madrid kidogo huko. Yaani sio kila ref foul inafanyika ni VFS inaamua alafu nyekundu. Jamani. Yaani mpaka nifanye basi refa mwenyewe sasa ilifika time naona. Haya kwa mfano ile alivyopewa ni nani Jabari. Kweli ile ni kadi nyekundu kabisa kipepsi. Mligo jamani, ile jamani Mligo kweli. Nyekundu. Alafu wachezaji wetu bwana, kuna namna wasikalia ukitoka wachezaji fulani wanakuwa timu wanazorota, wasikalili maisha hayo.
Wanazorota.
Timu ikicheza na wachezaji kadhaa wakitoka, isiwe ndo kama ndo yani sasa ndo tumelala sasa. Katoka Mpanzu tumelala. Hapana, tuendelee kupeleka moto.
Approach ya Steve Barker umeionaje leo? Ameanza na post na Marangi kama kawaida tulivyozoea kwenye msimu uliopita.
Mimi ninavyoona namba 9 tumpe tu Mpanzu. Mimi ninavyoona
Na sio Dumbia tena.
Sio Dumbia.
Jamani. Mimi leo naomba nisimuongee Dumbia kwa sababu nilivyomwongea Dumbia mama yake kanipigia simu jana asubuhi.
Mama yake Dumbia.
Mama yake Dumbia kanipigia simu.
Mama yake Dumbia.
Hey, Lumato, don't talk my son like that. Don't talk like son like that. Are you clear? Yes, ma'am. Okay, thank you. Again today my mother, I want to say that your son anatuzingua. Anatuzingua pakubwa na mimi bado ule uzito wake bado anao. Kwa mimi namuomba mama yetu, kijana tunampenda lakini tunajua ana passion lakini bado Dumbia ni mzito. Twende kwa hii VFS. VFS tunaomba itolewe.
Mnaomba?
VFS tunaomba itolewe. Tutajikuta tunacheza wachezaji 7 pale uwanjani.
Sio kama Simba Sports mjirekebishe.
Tunaomba VFS Magoli shasema. Washaandika barua kwenda bodi ya ligi kuhusu VFS.
Kwa nini Simba ndio mnalalamika pekee, wengine mbona wanalalamika?
Wewe sasa jamani, hizi zile nyekundu jamani imekuwa rede ile.
Azam amepata kadi nyekundu pia.
Yaani nyekundu imekuwa rede ile. Yaani nyekundu imekuwa rede ile.
Mnafanya makosa.
Azam amepata kadi nyekundu pia.
Sio makosa, kuna makosa ya bahati mbaya, kuna makosa ya bahati mbaya na kuna makosa kuna makosa ya bahati mbaya.
Mbona kuna kosa la bahati mbaya?
Kama
Kwani LUMATO angemvunja mwenzie mguu pale kifundo cha mguu.
Sio ile wa kwenye motion ndio sababu sometimes hizi VFS haipo kwa ajili ya nyekundu peke yao, ipo kwa ajili ya kutenda haki. Refa angalie na ule uzito. Asema kidogo tu hapo nyekundu, hapana. Na mimi nazungumzia mechi ya kesho kutwa. Leo Simba cheza mpira mzuri, lakini VFS inatuzingua, inatoboa, inatoboa, inatoboa. Na niombe tu nyuma mwiko. Mimi ni mtoto ambaye nilizaliwa ndani ya jeshi. Nachomaanisha hivi, mama yangu alikuwa ni mwanajeshi, baba yangu alikuwa ni mwanajeshi, kaka yangu mimi ni polisi mpaka sasa hivi Kassan LUMATO ni polisi, yuko Field Force. Baba yangu akufikia ni mwanajeshi, mama yangu kufikia ni mwanajeshi, baba yangu mkubwa ni marehemu ni ni mwanajeshi, mama yangu mkwe, mama mkwe ni mwanajeshi. Kaso mimi na mke wangu tu tunauza simu Kariakoo Mawinga. Lakini sasa kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wana mechi na JKT. Mimi niko upande na JKT mpaka kifo chao. Kilichotokea mchezaji wao ambaye yuko hospitalini kitatokea wao tena kwa mara ya pili. Hivi mimi naomba kitu cha kweli kabisa.
Kwa namna ambavyo Young Africans wanacheza.
Mimi nakwambia hivi, mimi kesho asubuhi naenda kwa mkuu wa kikosi na muomba mkuu wa kikosi cha JKT. Naomba niwe shabiki namba 1 kama anisikie hii video. Naomba kesho asubuhi nipokee mtoto wako na kuja kuchukua kadi ya wanachama wa shabiki wa namba 1 wa JKT.
Sasa kaka Sultana, timu nyingi kama ndio hivyo sasa.
Siko mechi hii moja tu ya Jumatatu. Yanga wanakufungwa kesho kutwa JKT. Nikiongoza mimi shabiki wa JKT namba 1.
Yanga ya Peter Shalulile.
Haya, Shalulile maskini Mungu wanampa magoli ya wazi. Juzi kacheza hovyo kabisa Shalulile.
Kafunga na magoli yake yalikuwa ni offside na hawajalalamika Yanga.
Yes, hiyo hiyo imeamua magoli
Imeamua offside.
Shalulile na Dumbia ni watu wawili tofauti. Dumbia ni mzito tu, lakini Dumbia ni mchezaji mzuri.
Na anakimbia kama bata.
Kweli hatukatai. Yaani hatukatai kweli, lakini kuna namna anajua mpira. Shalulile yule ni dalali ambaye aliamua kujificha kwenye
Shalulile ni nani?
Shalulile ni dalali.
Winga.
Ni dalali ambaye aliamua kujificha kwenye engo ya kucheza mpira.
Dalali.
Shalulile ni dalali aliamua kujificha kwenye, kwa hiyo wale nyuma mwiko wamesajili dalali ambaye pasipo wao kujijua.
na sio mchezaji tena.
Sio mchezaji.
Hizo mchezaji hivi hivi kutoka aanze kucheza mpira Shalulile, nyinyi mnaona ni mchezaji wa kutegemewa kabisa yule Shalulile. Maskini Mungu.
Ona Young Africans wanategemewa.
Yule ni dalali, Skoba chukua dalali wako peleka kule mkauze viwanja, shughuli imeisha. Shalulile sio mchezaji.
Shalulile ukitaka kiwanja.
Shalulile amfuate Skoba wakauza viwanja. Lakini Shalulile ni dalali wa viwanja, sio mchezaji yule jamani.
LUMATO, Nathan Chilambo ameonyesha kiwango bora sana na baadhi ya watu washaanza kuzungumza kwamba Chilambo ni kama anarithi mikoba ya Kapombe.
Huo ni kweli. Sana.
Umeonaje kiwango chake?
Amecheza mpira mzuri. Anakuwa kokote ndugu yangu. Jamani. Amecheza mpira mzuri Shalulile.
Chilambo.
Chilambo yeye.
Unamkumbuka Shalulile sana.
Unamkumbuka sana Shalulile.
Si dalali wa viwanja. Nani ndugu yetu huyo Nation amecheza mpira mzuri Chilambo.
Chilambo.
Amecheza mpira mzuri. Na mimi naona kabisa kuna nafasi kubwa sana wakicheza vizuri mcheza nani mpira. Wacheza mpira mzuri. Kwa hiyo tunaona kabisa Kapombe pengo lake itazibika kwa sababu vijana wanacheza mpira mzuri. Mwana bwana. Na ukiachana hata na hapo na Chama ameenda kwa bora kidogo, Chama ameenda kwa bora. Mpanzu namba 9 ikae tu. Yaani yeye tumpe namba 9 tu. Lakini kidogo ana asili ya uchoyo kidogo Mpanzu. Ana kasi kidogo ya uchoyo.
Na nimeona hiyo watu wengi wanazungumzia sana.
Tusifiche Mpanzu ana kasi ya uchoyo lakini anacheza mpira mzuri, Libasi kama yani kwa hiyo tuna wachezaji wazuri tu. Wakiacha mapepe mapepe, tuna wachezaji wazuri lakini
Kiwango cha Morris Abraham.
Morris Abraham amecheza mpira mzuri. Mimi wachezaji wangu wote wako vizuri. Kasoro mmoja tu.
Nani? Dumbia. Mumpe muda.
Yaani kasoro huyo tu.
Mumpe muda.
Muda tushampa. Tumempa muda wa kucheza Rwanda, tumempa muda, kacheza uwezo wake tumeuona. Tumeona performance yake, lakini bado hajaanza.
Hawaridhishi.
Kwa hiyo tunaamini atakaa vizuri.
LUMATO, kuna tukio moja ambalo limetokea dakika za mwishoni baada ya Libasse Gueye kuwa anatolewa. Inaonyesha kama anaonyesha kutaka kutoka vile.
Mimi
Na ni kama wana Simba kama kuna baadhi wamechukia, wengine wamefurahi. Kwa upande wako, mchezaji kugoma kutoka uwanjani ikiwa tayari ameshaonyesha performance bora, unalizungumziaje?
unajua wale kama kwa vitani, unajua kwa sababu adui yetu washajua udhaifu wake uko wapi. Kwa hiyo ukimtoa anahisi mimi mbona kuna mwanya ule pale afu unanitoa inakuwaje? Sio unajua zile? Kwa hiyo wale wana haki ya kuonyesha kwa react bwana, mbona nisitoke. Kuna sehemu ashaona kuna upenyo. Sababu Libasi ukiangalia ndio alikuwa anapeleka moto kweli kweli ya Libasi. Kwa hiyo ashaona wazi uko wapi. Umeona eh? Ashaona wazi uko. Kwa hiyo wangemwacha tu. Sasa mbona ametoka Libasi akatoka Mpanzu mpira umechange.
Lakini uone kama ni utovu wa nidhamu kugoma kuingia nini kutoka uwanjani.
Kama Morrison.
Kama Morrison.
Bwana we. Sasa hapo mimi sijui hapo kama utuzo nidhamu, lakini nachojua ana haki ya kumshauri bwana kocha nibaki kidogo. Sasa ya kuonyesha hiyo kidogo ndo.
Au yeye ni mkubwa kuliko Simba?
Sasa hapo sasa.
Asema na labda ni mkubwa tayari mshampa vyeo.
Amna bwana, Libasi sio mkubwa kuliko Simba bwana. Kama kuna kosea, amekosea apigwe faini. Lakini kuonyesha kwamba kuonyesha kwenye hali ya usitoke ni kitu cha kawaida tu. Sasa mbona mchezo umekaaje? Lakini tu mimi nasema kwamba niko na JKT mpaka kesho kutwa. JKT wanipokee shabiki wao mpya. Siku ya Jumatatu. Wanipokee. Afande wangu nipokee kijana wako anakuja, nipe kadi nikashabikie JKT.
Na ukifungwa amefungwa wote.
Haina shida. Hatuwezi kufungwa. Mimi tukifungwa JKT nitaenda kudeki pale.
Kudeki wapi?
Jeshini.
Shukrani sana LUMATO.
Nashukuru sana.